Tabora, karibu Toronto.
Mahali pa hija ni kwa kifupi tu ni mahali pa hija, na hapa panaitwa Pahija Ifucha kwa maana kwamba njoo ukahiji mahali hapa katika kijiji cha Ifucha. Na Ifucha kwa Kinyamwezi ni neno kamili ni Ifushankolo, manake tuliza moyo, tuliza roho yako, au tulizana kwa lugha rahisi Ifushankolo. Kwa hivi tunawakaribisha hapa watu wanaokuja kwa ajili ya kuona ni vipi wanaweza kuondokana na matatizo yanayowasibu, na inasemekana kwamba wenyeji wa maeneo haya walikuwa wanakuja kufanya matambiko katika miamba hii au vilima hivi. Ndio jina hili, na niko moja tu katika vilima vyote vinavyozunguka, kila kilima hakina jina pekee, vyote vinaitwa ni Ifucha.
Baba Askofu Mkuu Mstaafu, kwanza ni kushukuru kwa kutenga muda wako na kuungana na sisi kwenye ziara hii fupi ya kuja eneo hili la Ifucha kuangalia maendeleo makubwa ambayo yanafanywa na Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Nimefurahi kwanza, nimeona ubunifu wa kutumia mawe ambao kwa kiasi kikubwa inasaidia kutunza uhalisia wa eneo lenyewe na imeleta mandhari ya kitofauti. Hata tulipokuwa tunakuja huku nilikuwa najiuliza hii eneo mbona imeinuka ghafla, sababu tumezoea Tabora kidogo ni tambarare. Kwa hivyo ni imani yangu na sisi tutaweza kuwa sehemu ya mradi huu mzuri ambao utakuwa kama ilivyokuwa jina lenyewe la Ifucha, tulizo la watu wote watakao kuja kuhiji hapa na kupata huduma mbalimbali za kitume, za kidini kwenye eneo hili. Basi tuwapongeze sana kwa haya maono makubwa. Lakini kitu ambacho kimenivutia zaidi ni jinsi ambavyo mmeweza kuenzi, sisi tunasema ni icons wa Kanisa Katoliki, Baba John Paulo wa Pili, lakini ambaye ni mtakatifu, na Mtakatifu Teresa wa Calcutta, ambao kwa umaarufu wao na utumishi wao na utume wao ndani ya kanisa waliweza kuwa na umaarufu mkubwa duniani, na kwa nyakati tofauti pia waliweza kufika kwenye ardhi hii ya Tabora. Sasa ile kwa vijana wa siku hizi wanaweza wasielewe vizuri hiyo historia, lakini maono yako na timu nzima ya kuweza kuenzi watakatifu hao ambao ni watakatifu waliotakatifuzwa kwenye kipindi hiki na sisi tuko hai, basi kwa kuwaenzi hapa itakuwa ni somo pia kwa vijana wa leo kuweza kujifunza kwamba wako watakatifu ambao walikanyaga ardhi ya Tanzania na hususan ardhi ya Tabora. Kwa hiyo imekuwa ni funzo kubwa kwetu, na nina imani watu wengi watavutika kuja hapa na hususan vijana kuweza kuja hapa na kushiriki ibada, lakini kushiriki hija mbalimbali ambazo zitaandaliwa na kanisa. Basi sisi tunakupongeza Baba Askofu.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Na nyinyi mbarikiwe pia.
Na tunaamini kwa sababu na sisi tumefika hapa, basi tunaondoka na baraka za eneo hili, lakini kwa lolote ambalo linahitajika na sisi tutatoa mchango wetu kwa ajili ya kusaidia kuunga mkono jitihada hizi njema za kuimarisha imani ya waumini wa Tanzania kwa ujumla wake.
Nashukuru. Na sherehe za Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili zinaadhimishwa tarehe ya 22 Oktoba ya kila mwaka, na tarehe 22 Oktoba ni maarufu sana kwake kwa sababu ndiyo kwa mara ya kwanza baada ya kuchaguliwa kuwa Baba Mtakatifu tarehe ya 16 mwezi huo wa 10 Mwaka 1978 aliadhimisha misa yake ya kwanza kama papa. Sasa alipotajwa kuwa ni mtakatifu, wakaona tarehe ambayo ni kumbukwa ni tarehe ambayo alianza utume kama rasmi kama Baba Mtakatifu 22 mwezi Oktoba mwaka 1978.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.